Asilimia kubwa ya wapiga kura mwaka huu watakuwa ni vijana. Vijana wana jukumu kubwa la kuhakikisha kwanza wanaboresha, wanajiandikisha na kuboresha taarifa zao kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Lakini la pili, kama kuna mmoja amejitathmini na amejiona ana uwezo wa kugombea, mimi nawahamasisha leo wakagombee nafasi za kata, nafasi za ubunge. Ili rais tayari tunaye ndani ya Chama chetu cha Mapinduzi. Sisi tutakuwa mstari wa mbele kuwasemea vijana wote wenye uwezo kwenye ngazi za kata na ngazi za ubunge, wapate tiketi kupeperusha bendera ya CCM kwenye hizo nafasi. Lakini la pili, tuna jukumu la kuhakikisha uchaguzi huu kama tulivyokuwa na salama sasa hivi na amani na umoja wa mshikamano, uchaguzi utoache hivi hivi. Kwa hiyo kazi hiyo nimewasihi sana vijana wenzangu, ni ya kwetu sisi. Tusikubali kurubuniwa, tusikubali kutumika vibaya, tusikubali kutumika na wagombea ambao hawana maslahi mapana na nchi yetu na sisi wenyewe vijana. Lakini tusikubali kutumika na wanasiasa au mtu yoyote ambaye anatoa kauli za kutuchonganisha na kuturudisha nyuma. Tulishatoka huko kwenye mambo ya ugomvi. Rais Samia ameleta maridhiano, ametuleta pamoja, ameleta siasa za utu na uungwana. Ndio maana sisi tunasema kazi na utu, tunasonga mbele. Mheshimiwa Rais ni kielelezo cha kazi, ni kielelezo cha utu, tunasonga naye mbele. Vijana wasiingie kwenye huo mtego, wasitumike vibaya wala wasiingie kwenye huo mtego. Kukiwa na uvunjifu wa amani kama nchi jirani zinazotuzunguka, hatutaweza kuwa na maendeleo, hatutaweza hata kuzungumza masuala mbalimbali yanayohusu nchi yetu. Kwa hiyo jambo, usia wangu mkubwa leo hii tunaposherehekea miaka minne, turufu nne, turufu hii ya miaka minne ya Daktari Rais Samia Suluhu Hassan, namna bora na njema ya kuenzi haya mafanikio ni kuhakikisha kwamba tunaendeleza amani ili mafanikio yale yaendelee kuwepo na tuendelee kupata mafanikio makubwa zaidi.